Wangu Yesu, haleluya, unisikie unapozuru wengine, haleluya, usinipite.
Hebu tuangalie kitu kimoja kwamba tunapotoa sadaka zetu, naomba mnisikilize kidogo hapo. Unapotoa sadaka yako, hakikisha unatoa sadaka ambayo unaiona kama vile jicho la Mungu linavyokuona wewe. Mungu anapokubariki unapata kilicho chako, unajidai unasema ni cha kwako, lakini kumbuka kwamba Mungu amekiona kabla hujakipokea. Kwa hiyo Mungu ana jicho lake. Ni lazima unapotoa sadaka useme hii Mungu naitoa hii sadaka, Mungu naye anaiona. Kwa sababu Mungu macho yake hayapepesi. Na unapotoa sadaka hakikisha unaitoa kulingana na heshima ya ile sadaka jinsi ulivyoipokea. Kwa mfano, umebarikiwa umepata shilingi 2, alafu nasema ngoja nichukue shilingi 5 nimpelekee Mungu. Mungu hapendi. Toa sadaka kulingana na heshima ya ile ambayo Mungu amekujalia. Sasa nasema kwa nini Mungu anaiona sadaka? Mungu anaionaje sadaka yako? Kipengele namba 2 tuandika. Mungu anaionaje sadaka yako? Unapotoa sadaka, Mungu anaionaje au Mungu anaichukuliaje hiyo sadaka yako? Anaipa umuhimu gani hiyo sadaka yako? Je, tunatoa tu au sadaka tunaitoa kama mchango? Sadaka sio mchango. Ndio maana nasisitiza siku zote, unapotoa sadaka unahakikisha inakuwa na nia. Sadaka yako ni lazima unainenea kwanza, inakuwa na lengo mbele, sio kutoa tu, nimekuja kanisani nimetoa. Hata michango tunaotoa hii, ndugu zangu, hii ni sadaka. Tunaposema tunaingia kwenye kipindi cha maendeleo, msiseme ni michango, hiyo ni sadaka. Na niwasihi kama inawezekana, hivi tunajifanya kama tunashindana. Mimi wa siku zote sishindani. Nikibeba 200,000 yangu najua namwachia Mungu kanisani. Natoa 10,000 nataka nini mbusi nani atoe zaidi. Lakini lengo langu mimi ni lile nimebeba. Kama ni 10,000 yangu ndo hiyo ni lazima ishie hapa kanisani. Kwa hiyo inakuwa sio mchango. Amen kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotoa sadaka ni lazima useme hii ni ya Mungu. Inuie kuanzia huko ulikotoka nyumbani. Sasa Mungu anaionaje sadaka yako? Mungu anaionaje sadaka yako? Kama tunakataa tunasema sadaka sio mchango, sadaka ni manuizo. Mungu anaipokeaje hiyo sadaka? Anaiona ni kitu gani kwako? Namba 1, Mungu anaiona sadaka yako kama udhihirisho wa upendo. Udhihirisho wa upendo wako kwake yeye. Maana yake ni nini? Unapotoa sadaka, Mungu anakuwa anatambua kwamba sasa huyu Mwamlinge kweli ni mtoto wangu kaamua. Kwa hiyo anakudhihirisha, unamdhihirishia Mungu kwamba mimi Mungu bila wewe siwezi na ninakupenda. Na hata ukisoma kwa mfano, alikuwepo mzee mmoja tajiri sana ambaye Mungu aliweza kumbariki, na inasemekana hajawahi kutokea tajiri mwingine yote duniani mpaka dunia itakapopinduka. Alikuwa anaitwa mzee Suleiman. Suleiman alikuwa anamtolea Mungu sana sana, na jinsi alivyokuwa anazidi kumtolea Mungu ndipo Suleiman alizidi kubarikiwa sana. Tumwangalie Suleiman katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 mstari wa 3 kama sikosei. Anasema Suleiman naye akampenda Bwana, akaenda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gideon. Sorry. Lakini hapa nataka niwape tu kwamba Suleiman alikuwa anafanya nini? Ni kwamba mzee Daudi katika utumishi wake alikuwa na huyu mtoto wake anaitwa Suleiman. Suleiman alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa anamtolea dhabihu Mungu wake kila siku, ikiwa zile dhabihu za kufukiza na uvumba. Ina maana Suleiman inasemekana alikuwa mtu wa kwanza, alikuwa anaongoza kutengeneza makanisa au madhabahu kwa ajili ya kumwabudia Mungu.
Na Mungu ndipo akaanza kumbariki sana. Tuangalie namba 2. Mungu anaionaje sadaka yako? Mungu anaichukuliaje sadaka yako unapoitoa? Tunasema Mungu anaiona sadaka yako kama heshima. Ya kwanza tunasema ni udhihirisho wa upendo, lakini namba 2 tunasema Mungu anaichukulia sadaka yako kama heshima. Unatakiwa utoe sadaka ili kuonyesha heshima kwa Mungu wako. Kama vile Mungu anakupenda, basi na wewe unatakiwa umtolee sadaka kulingana na heshima uliokuwa nayo, yaani heshima unaipata. Kitabu cha Mithali, nawapa vifungu liweze mpate reference baadaye mkitulia, ili muweze kujua kitu gani nakizungumza. Fungua kitabu cha Mithali niwaonyeshe. Mithali. Ukifungua Mithali 3:9 mpaka 10. Mithali 9 mpaka 10. Nazungumzia kuhusu heshima, kwamba Mungu anaiona sadaka yako kama ni heshima, kwa sababu ameagiza kwenye kitabu cha Mithali, anasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako. Ndipo sasa unapoendelea kumheshimu Mungu kwa sadaka zako na malimbuko yako, matokeo yake yanakuwa hivi: ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Hapo unaona sasa kabisa kwamba okay, kumbe ninapomtolea Mungu sadaka za kutosha, Mungu anaona kama mimi namheshimu. Na Mungu akitambua kwamba wewe unamheshimu, ni kwamba anachokifanya ni kukujazia ghala zako, ni kukuongezea uchumi wako. Yaani maradhi hatakugusa tena, yaani udhaifu wowote hautagusa tena. Kama ulikuwa huna kazi, basi Mungu atakupa kazi. Huna pesa, Mungu atakupa pesa. Huna shamba, utalima. Pale tu utakapoweza kumwonyesha heshima Mungu wako kupitia njia ya sadaka. Namba 3, twende haraka haraka. Namba 3 anasema Mungu anaiona sadaka yako kama hazina. Mungu anaiona sadaka yako. Kumbukeni nimesema kwamba unapotoa sadaka yako kwa Mungu inakuwa ni hazina ya baadaye. Lakini Mungu huyo anatuonya, anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inatushauri tujitahidi kuweka hazina zetu mbinguni. Tumheshimu Mungu kwa sadaka zetu ili tuweze kuweka hazina zetu mbinguni. Unaweza kuwa unajilimbikizia mali za kutosha hapa duniani, lakini kesho anakuja kibaka anachukua, yanakuja mafuriko yanachukua, lakini kila ambacho nakiweka kwa Mungu huwa hakipotei milele. Twende namba 4, twende chapchap. Namba 4 anasema Mungu anaijuaje sadaka wakili? Mungu anaiona sadaka yako kama matoleo yanayosimama katika mahitaji ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nimeeleweka hapa. Mungu anaiona sadaka yako kama matoleo yanayosimama katika mahitaji ya nyumba yake mwenyewe Mungu wetu. Maana yangu ni nini? Hizi sadaka zote mnazotoa kila Jumapili, na leo mtatoa najua, hizo zinasimama kwa ajili ya matumizi ya nyumba hii. Na ndio maana hatujatangaza michango tangu tumeanza Januari, si ndio? Kuna mchango tumetangaza hapa, jamani, mchango wa ujenzi, mchango wa nini? Hatujatangaza. Hatujatangaza kwa sababu tunatambua kwamba nyie mnamtolea Mungu sadaka. Sasa hizo sadaka mnazotoa ndio hizo tunasema zinasimama, ni matoleo yanayosimama katika kazi ya Mungu.
Hizo sadaka unazotoa ndo hizo tunampa posho mchungaji na mwinjilisti. Hizo sadaka mnazotoa ndo hizo tunajenga nyumba kama mnavyoona. Hizo sadaka tunazotoa ndo hizo tunategemea tununue vyombo vikubwa vya muziki ndani. Piga makofi na vigelegele tafadhali. Kwa hiyo ni muhimu kumtolea Mungu sadaka za kutosha. Sadaka hizo tunazotoa ndo hizo wajane, wahitaji, watu wasiojiweza wanapata mahitaji yao kupitia hizo sadaka. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo kila sadaka ambayo hutumika katika nyumba ya Mungu tunashauriwa kutoa kwa wingi tuweze kuhudumia mahitaji mbalimbali ndani ya kanisa. Kwa mfano, tuna swala la ujenzi, tuna swala la usafi, tuna wahitaji, tuna wajane, pia tuna watumishi. Ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Walaki nilifundisha sana wakati nilisema sana wakati nafundisha habari ya zaka kwamba ni lazima tujaze gala. Hilo gala hata katibu hapa akasema siku ambayo hazina yetu gala letu limejaa ni kwamba hakuna mtu anaweza kupata tabu.